Kabilo Isa Guracha ni wenyeji ya Gotu. Kama msaada msaidizi inaleta sisi kushapata chakula aina ya mchele, dengu, chumvi na mafuta. Asanteni sana. Napata kama kilo hiyo ni kilo 25. Kilo 25 ya mchele na chumvi ya kilo na ile ingine kilo 5. Naonekana kama dengu ni kilo 5. Asanteni sana.
Tumetosha dengu, mchele, mafuta, kila kitu sisi napata. Ndio tumefurahi, chumvi, tumefurahi. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu.
The drought situation is still dire. I know there was a bit of rain in some parts in December, but that I would say has given some false hopes, and there are a lot of people who think that the drought is over. But the reality is that even where it rained, and in some of these parts it did not rain, but even where it rained, it was not adequate amount, but also it was not distributed well. Even the ground is so dry already, even for the water facilities, the recharge has not been happening. So it is also something to remember that we may also even see some of the water facilities drying faster because there's no recharge going onto the ground. So some of the boreholes could also actually dry. Ikiwa watu watapata maji, wanaweza hata kulima. Hata nafikiri mahali tuko sahii tunaona kuna mtu amejaribu kuweka shamba pale kwa sababu amepata maji kidogo. Kwa hivyo lazima tuanze kuangalia ni kilimo, ni pengine biashara zingine ambazo watu wanaweza kufanya mbali na kuendelea kuweka mifugo.
Our donation was for 50 million, part of which will go to food relief, and the rest of it will be restoration of boreholes across the country. As Dr. Asha stated, this is a more sustainable bit of providing relief to some of these communities, because of course with water.